Ndiye huyu, mikongojo imekuwa rafiki mwenza na kumpa afueni ya kutembea.
Sikuzaliwa hivyo, nilipata polio nikiwa miezi 5. Kutoka hapo miguu ikakuwa wiki, nikakuwa mlemavu.
Tayari kazini, kazi anayoienzi ya udaktari. Lakini kukalia kiti hiki imekuwa safari.
Nilisikia vibaya sana kuona ndugu yangu mdogo akipelekwa shule. Hiyo environment ya university haikuwa suitable for somebody with disability. Unakuta wakati mwingine unapanda mpaka third floor na unapanda na ngazi.
Leo ana mgeni, mtoto huyu anayehitaji usaidizi wake. Licha ya mgomo wa wahudumu hospitali unaoendelea, hasukumwi, anamhudumia vilivyo. Hali yake imempa motisha kuwahudumia wagonjwa ili kujiepusha na lawama ya kutowajibika kama daktari, kwani yeye hali yake atakabiliana nayo daima.
Sipendi kuona mtoto akiumia. Labda hata hiyo nilifanya nikapaka nikataka kusomea kazi ya kutibu watoto. Mimi nilisuffer so much nikiwa mtoto. Kwa hiyo nikiona mtoto mwingine akiumia nasikia mbaya.
Imembidi kununua gari hili maalum la walemavu ili kumsaidia kusafiri mbali kuwasaidia wasiojiweza.
So I don't use my legs to drive, I just use my hands. If I pull, I accelerate. If I push, I brake. And then here I also have the hood. The hood is also here. The signals are also here. Nikiwa 5 years, niuliza mama kule watoto wanatoka, akakataa kuniambia. Kaniambia watu wanachimbangwa chini. Lakini nilipochimba chini sikutoa mtoto. Alipokuja akanitandika kwa sababu ya hiyo shimo. Sasa nikasikia nimekasirika, nikasema lazima nikuwe daktari ndio nikuwe mwerevu kushinda mama yangu. Ndio tuweke dawa.
Nyumbani kwake ni mwenye bidii mithili ya mchwa. Kamwe hatakosa chakula. Eti alikosa kulima. Haya ni mahindi aliyoyavuna siku kadhaa zilizopita.
Mtoto kuwa mlemavu si mwisho wa mambo. Na si kusema ati kwa sababu ako na ulemavu hawezi fanya kitu. Kitu moja ile ilifanya hata nikaendelea hivyo kwa masomo, familia yangu haikuwa inanibagua, hata wazazi wangu walinipenda tu kama mtoto. Hata nilikuwa nafikiria kwa nimependwa zaidi kuliko wale watoto wengine.
Kando na hayo, ana ng'ombe wa maziwa, na inapobidi si lazima atumie wasaidizi wake kuwalisha, yeye binafsi ataifanya kazi hiyo. Amekuwa katika kazi hii ya udaktari kwa zaidi ya miaka 10, na licha changamoto nyingi, lake ni kujitahidi, akijua kuwa maisha ni safari ya milima na mabonde, na sharti ujikakamue, ugaagae ili hatimaye ule wali na kitoweo, na ndio maana imebidi awe kwenye safu ya wanaogaagaa. Ulemavu si unyonge kama unavyochukuliwa na wengi mjini na hivyo kuwa nauli ya kuombaomba. Hata hivyo, kuombaomba ni unyonge na unyonge ni ulemavu. Job Mwaura, makala ya Mgaagaa na Upwa.